Ndiyo, mimi ni Martin Saidi Muhando, ni mtaalamu wa masuala ya kiorganiki na tuko hapa panaitwa Kituri. Tuna kikundi cha wakulima wa kiorganiki wamejiorganize, tuko nao pamoja na mimi ninawezesha kila Jumamosi. Leo tulikuwa katika somo la elimu kwa vitendo, namna ya jinsi ya kutengeneza mboji. Hii ni mboji ya siku 18. Hii mboji hatimaye ndani ya siku 18 inatoka laini kabisa kama unga kabisa, kama majani ya chai, na inafaa kwa kupandia, inafaa kwa kukuzia, na kuna utundu unaweza ukageuza kwa mbolea ya kumwagilia, na pia hii ni dawa kwa wadudu. Manake ukiichukua ambayo imeshakuwa tayari ukaibambika katika maji, ukapata ile chai yake ukipiga katika miche, kwanza inakuza majani, na pili ni mbolea katika majani, na pia ni mbolea chini. Kwa hiyo mashamba yetu tunatakiwa tuweke hii. Sasa hivi tunataka tufanye mapinduzi ya kijani katika kilimo, tutumie mbolea ya kutosha. Tumeshatumia masumu ya kutosha. Sasa ili mbolea ili iweze kutibu ardhi yetu, turudishe afya ya ardhi yetu, tunahitaji kutumia mbolea kwa wingi, na tuna vipimo vya utumiaji wa mbolea ili kuweza kufanikisha kilimo chetu. Kwanza kabisa tunaanza na karai tisa. Karai tisa tunazizungushia huko mzunguko wetu wote, na hapa tumetumia waya. Huu ni waya ambao tumeunga waya mbili. Katikati tumekuwa na sasa mduara wa mita takriban 2, lakini hapa kutoka chini kwenda juu ni urefu ule wa waya moja ambao ni 1.2. Hapa tunachokifanya sasa hivi tumeshaweka karai tisa za hiyo material kavu. Sasa tunaweka moja, tunaweka hiyo keni 1.5 la maji. Keni moja. Sasa tunaweka majani ya kijani, green material, hii inatakiwa 6. Kwa hiyo sasa tunaanza kuweka, hiyo ni ya kwanza, tunataka mpaka tufikie 6. Tungekuwa na karai, tumeshaweka majani, tumeweka karai moja la maji au lita 10. Sasa tunaweka mbolea ya ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe kibichi ambacho hakijazidi wiki mbili, kisizidi wiki mbili. Hii ni cha takriban siku 2-3, kinafanya kazi vizuri na kina microbia. Sasa tumeweka tumemwagia katika ile mbolea ya ng'ombe ambayo tumeweka ya mara ya kwanza, na hiyo tunaita lundo namba 1. Sasa tunafanya hivi, inaweza kwenda mpaka mara 8 mpaka mara 12, inategemea na temperature jinsi ilivyo. Lakini baada ya kuweka hii nusu ya maji, ina maana huo ndio kama kibiriti tumeshawasha sasa. Kwa hiyo bakteria wanaanza kazi, kazi inaanza maji na kinyesi cha ng'ombe, bakteria wanaanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni lundo namba 1. Mzee hapa anahesabu kama tunaweza kupata malundo mangapi. Twende tu, hapa hakuna, hapa kazi tu. Hili ni lundo namba 2. Lundo la kwanza tumeanza na majani makavu, maji, tukaja na majani ya kijani, maji, tukaweka mbolea. Hilo ni lundo namba 1. Hili sasa tumeanza tena na karai 9 za majani makavu, ina maana hii ni lundo namba 2. Hii itakwenda mpaka itafika mara 8, wakati mwingine mpaka 12, inategemea na temperature ilivyo. Lakini leo hali ya hewa imetulia, nadhani tunaweza kufika 8. Kwa hiyo hii tumeanza moja. Hii ni layer namba 1 katika lundo namba 2. Sasa kwamba kila lundo moja lina layer 3, kwa maana tumeanza na majani makavu, tukaweka maji, tukaweka majani mabichi, tukaweka maji, tukaweka mbolea, tukaweka maji. Kwa hiyo tumeanza lundo la kwanza, la pili, la tatu. Sasa hivi tuko lundo la 4. Kwa hiyo mbolea ndio inahitimisha lundo. Ina maana hapo bado takriban tuna marundo mengine yasiyopungua 3 mpaka 4 ili tuweze kukamilisha lundo letu lote la mbolea. Lundo letu la mbolea tumekadiria kama inaweza ikachukua malundo 8, lakini wakati mwingine inakwenda mpaka malundo 12. Hii inaonekana itakwenda malundo 8, na pia itakapochakatwa na bakteria tutapata mbolea nyingi sana, haitofinyizwa kwenda chini kwa sababu tumeweka maji kwa kiwango, kila kitu kimewekwa kwa kiwango. Kwa hiyo hii ni mbolea ambayo ina N, PK. Pia inafanya kazi vizuri kama DAP. Tutaona namna tutakavyohitimishia lundo la juu. Tunalingana mwalimu, tunalinga, tunalingana mwalimu, tunalinga, tunalinga, dua, linga. Hii tumetengeneza takriban masaa mangapi jamani? Matatu?
Matatu.
Matatu. Tumetumia majani ya mabichi, tumetumia majani ya, tumeanza na majani makavu, tumekuja na majani ya, tumeweka maji, tumeweka majani ya kijani, tumeweka maji, tumeweka mbolea, tumeweka maji. Hilo tunaita lundo namba 1. Kwa kawaida hii inafika lundo 7 au 8, na leo tumejaliwa kupata lundo 7. Si haba. Hata kazi ikifanyika na bakteria, kwa sababu sasa hivi hapa tayari imekushaanza, lakini halitoshuka, litabaki hivi hivi, na tunategemea kupata karibu tani 1.25 ya mboji. Maana hapa unajaza kilikuu, si ndio jamani? Kilikuu unapata hapa, na hii unaweza kufanyia kazi kubwa sana. Hii peke yake katika nusu eka unalimia mahindi na kukuzia mahindi, hii peke yake. Kwa sababu hata aina nyingine ya mbolea tuna mbolea siku 59, tuna mbolea siku 30, na hii ni mbolea siku 18. Kwa hiyo kila siku tunazidi kupata ufumbuzi na ukombozi zaidi. Baada ya kujiandaa kwa muda mrefu, sasa tunajiandaa kwa siku 18 tu kwa mbolea. Na kama ukitaka kutengeneza kama hii, unaweza ukashirikisha ndugu jamaa na marafiki, wakaja wakakutengenezea, mkapata kaugali kidogo pale, na wale huku ni upare huku wanakunywa boa kidogo au mbege kidogo au maji baridi, basi mambo yanakwenda. Wachai wanakunywa chai zao, wa vyoda wanakunywa vyoda vyao kama Bwana Mangi, watu wanafurahi. Tunasema huo ni ufumbuzi wa masuala ya mbolea. Jamani, ardhi imekufa. Ardhi waliotuachia wazazi wetu sio hii. Hii ni ardhi mfu. Kwa hiyo ili tuiamshe, ili ifufuke, ili watu wapate afya njema. Makansa yamezidi kwa sababu ya kutumia masumu. Na pia ukitumia mbolea hii magonjwa ni machache. Kumbuka, mtu mwenye afya njema hata magonjwa hayamfuati, lakini mtu ambaye hana afya njema magonjwa yatamfuata. Kwa hiyo ardhi inatakiwa iwe na afya njema. Kwa hiyo sisi tunashughulika kuilisha ardhi, na ardhi inalisha mimea. Watu wa sumu wao wanalisha moja kwa moja mmea. Mmea unalishwa sumu, unaonekana mzuri, rangi nzuri, umeremeta, lakini haupati zile kutoka kwenye vimelea kutoka katika ardhi. Sisi tunalisha ardhi, ardhi inalisha mmea, mmea unatulisha sisi, tunakuwa na afya njema. Asante sana. Nini kusema shukrani au nini chochote kile cha kusema?
Kwa jina naitwa Bonaventura Maro, ni mwenyekiti wa kikundi chetu hiki cha wakulima wa kilimo cha organic, na leo hii kama mwalimu alivyoeleza, tumetengeneza mbolea ya mboji kwa kutumia majani makavu, majani mabichi pamoja na mbolea ya ng'ombe. Kwa kutumia mbolea hizi za asili, na tumeshaanza kutumia zingine za kutengeneza kwa kutumia mimea ya asili. Kweli matokeo yake ni mazuri na inafanya kazi, na dawa zile za kutumia miti pia tuna pilipili, mwarobaini zinafanya.